Fitness. Showtime.
Mensen Selector.
Let's go now, let's go.
Mpenzi mtazamaji wa UKC TV, niko hapa Keko kwenye gym inaitwa G2K Gym. Nimekuja kuonana na champion hapa wa muda mrefu kitambo sana, Ashraf Suleiman. Ebane, Ashraf Suleiman yupo kwenye game kitambo sana. Ameshakutana na vyuma vingi. Mpaka sasa bado anaendelea kukutana navyo. Lakini kutokana na kwamba yeye ni mkongwe, bado ana hari na morali ya kuendelea kudhibitisha kwa mabondia ambao ni chipukizi kwamba yeye ni mkongwe na bado anastahili kuwa mkongwe. Umeona maana anataka kutoa cause na somo mabondia ambao ni chipukizi ili kutoa changamoto zaidi waweze kufanya vizuri zaidi katika harakati za mchezo huu wa boxing, ngumi za kulipwa Tanzania. Kaskazi, mambo vipi Ashraf?
Bwana poa kabisa.
Inakuwaje?
Yaani shwari kabisa yani. Karibu.
Habari ya mazoezi?
Mazoezi kama unavyoona, mazoezi yapo mazuri. Naendelea kujipanga zaidi na zaidi yani.
Vipi kuhusiana na harakati za mchezo? Kama unavyoona kipindi fulani cha nyuma, zamani ulikuwa unacheza kickbox. Baadaye ukaja ukaacha kickbox ukawa unacheza boxing, na mechi zako za boxing nyingi ulifanya vizuri hapa nyumbani Tanzania na nje ya Tanzania. Vipi malengo yako na matarajio yako kwa sasa kimichezo, hususan ndani ya michezo hii miwili, boxing na kickbox?
Vizuri, unajua kwenye kickboxing kilichonifanyisha mpaka kwa nimeshindwa labda kuendelea kutokana na nimekosa wapinzani. Unajua kwa mara nyingi sana nilikuwa nafanya vizuri kwenye kickboxing na watu walikuwa nimekosa mpinzani. Nikaona yani kukaa bila kuwa nacheza nibadilishe fani. Nikaingia katika masumbwi. Kwenye masumbwi pia nikawa nafanya vizuri. Mpinzani wangu wa mwisho ambao alikuwa ndo nafanya naye vizuri ni Awaz Tamim. Na ilikuwa nafanya naye vizuri kwamba alikuwa anaona performance yangu katika ring. Na mpaka sasa hivi unavyoona nimepumzika kidogo, nimerudi sasa hivi kwenye game kutokana na chipukizi kama unavyosema, wapo wanakuja, kuna wengine tena washaanza tena kuongea ongea, lakini kama mimi ni mkongwe nasema, kuna watu wanapiga piga kelele akina mchumia tumbo. Kama juzi umeona fight moja ambayo nilikuwa mimi mwenyewe ya Jongo Jongo, nimemkaribisha katika game, lakini huu moto wa gas, hii inaitwa G2K, jitu kubwa, jitu la misumari. Kwamba mimi nimerudi kwenye game, niko katika mazoezi ya kutosha sasa hivi na natarajia hapa mwezi wa pili kurudi katika kickboxing, mechi yangu ya mwanzo ambayo naianza kuicheza siku ya nafikiria mwezi wa pili tarehe 5. Mimi naomba watu waje washuhudie jinsi gani ambao nitavyokuwa nimefanya vitu vangu kama wanavyonielewa.
Vipi kuhusiana na boxer yule ambaye alimpiga Alphonse Mchumia Tumbo ambaye kutoka Bagamoyo kule kwa gym ya Sharifu ambaye anaitwa Jongo? Vipi yule boxer unamuonaje? Yuko fresh kule, unaweza ukasimama naye kweli?
Mimi Jongo Jongo nimemkaribisha katika heavyweight.
Ajue kwa Dar es Salaam hii ni heavyweight over 100 ya ukweli ambayo sio ya kubabaisha yani. Umeona hii haina kubabaisha wala haina mishemishe. Yani heavyweight kabisa. Kwa hiyo Mchumia Tumbo alipopiga bado hajafikia. Yani pale kama akaanza mazoezi ya warm up. Lakini mpaka akifikia kwamba anafikia kwangu mimi, ajue kwamba yeye kweli anajua ngumi. Akiweza kutoboa hii mashine aseme kwamba yeye anaweza ngumi, na mimi namkaribisha katika mechi. Akiwa na mechi na mimi ajipange sana. Kama unaweza kutoa mtu Russia aje amsimamie mazoezi, labda ajaribu hivyo, lakini ajijue kwamba lazima anashuka.
Lakini vipi unamuonaje kwanza jinsi ulivyomuona Jongo mchezo wake aliocheza na Alphonse Mchumia Tumbo, unamuonaje mzuri au?
Unajua boxer siku zote anapokuwa mazoezi anafanya mazoezi ya kutosha, lazima abadilike, anajua nini anaenda kukifanya na anakuwa anajua mimi naenda kushiriki mashindano. Kwa hiyo Jongo Jongo ni boxer ambaye amefanya vizuri. Kwa hiyo siku zote mtu anafanya vizuri ndo katika jamii anakuwa na muonekano na kuonekana kwamba amefanya kitu kizuri. Kwa hiyo ni boxer ambaye mzuri, amejiamini, amefanya vizuri. Mimi mwenyewe nilikuwepo, lakini kulinganisha kwamba performance yake yeye na Mchumia Tumbo kwa siku ile, yeye amefanya vizuri zaidi ya Mchumia Tumbo. Ila Mchumia Tumbo na yeye nitaika arudi tena mazoezi aoneshe kwamba yeye na anaweza kawa zaidi na yeye kwa baadaye.
Vizuri sana. Lakini kuendana na maoni ya watu na wadau wapenzi wa mchezo wa ngumi, wanasema kwa sasa katika uzito wa heavyweight Tanzania hamna bondia mzuri mwenye kiwango kizuri anayeweza kusimama na kucheza vizuri na Jongo kwa sasa. Lakini wewe kama wewe swala kama hilo unasemaje?
Mimi namkaribisha Jongo Jongo kama kuna promoter na muahidi ikiwa Jongo Jongo hajapigwa knockout kuanzia raundi ya kwanza au ya pili, asinilipe mimi advance yangu, au kama amenipa hela namrudishia. Jongo Jongo mimi naweza kumpiga kwa kuanzia raundi ya kwanza au ya pili. Yaani akiweza kuvumilia raundi ya kwanza basi yeye ni mwanaume, na akiweza kuvumilia raundi ya pili basi ujue mimi hata gloves naweza nikavua kona nikampa moja kwa moja.
Kazi kazi. Bana, kwa hiyo mimi nimeona mazoezi yako yako fresh, nategemea kabisa harakati za boxing zinaenda fresh namna hii kama unavyoona, au sio?
Yeah, mimi niko hapa kwenye hii gym, nipo na performance kama unavyoona, nafanya sana mazoezi makali kwa sababu nina mechi kama tatu hivi, kuna moja ya nje, moja ambayo nitaicheza hapo ya kuanzia mwezi wa pili tarehe 5. Lakini kwenye hii gym nao maboksa wengi ambao nipo nao hapa kwenye hii gym yangu hapa Keko G2K gym. Kwa hiyo nakaribisha maboksa wote ambao wapo hapa Keko na sehemu mbalimbali. Tuko katika ngumi, tupo kwenye kickboxing. Kwa hiyo maboksa wote tunakaribisha hapa Keko DDC kwenye G2K gym. Nipo mimi mwenyewe hapa mzee G2K, jitu kubwa, jitu korofi, jitu ngumi jiwe.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana.
Mazoezi afya.